Asbabu kathrati rizqi wa barakatiha, sababu ya mtu kupewa riziki nyingi na kubarikiwa. Tukazungumzia adad min alasbab, tukaeleza sababu ya kwanza ni kusimamisha sala tano. Kama utachunga sala tano na kusimamisha vizuri, Allah jalla wa ala yarzuquk, anakupa riziki nyingi yenye baraka. Na tukaeleza adilla ala dhalik, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Tukaeleza sababu ya pili, taqwa Allah azza wa jalla wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah amesema subhanahu wa ta'ala. Tukaeleza sababu ya tatu, atawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkuli. Tukaeleza aya za Qur'ani fi dhalik, tukazungumzia hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra ila akhir al-hadith. Tukaeleza sababu ya nne, kathratu istighfar, kukithirisha istighfar, kuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hizo ndo asbabu ambayo tumeeleza katika khutba iliyopita. Tunaendelea kueleza asbabu zingine ambayo leo mu'min akishikamana nayo vizuri, la razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala rizqan kathiran mubaraka, Allah angemruzuku riziki nyingi tena yenye baraka. Kwa hivyo wametilka alasbab, katika hizo asbab ambayo inasababisha mtu kupata riziki yake kwa njia sahali bila kupata taabu na kubarikiwa, silatul arham, kuunga ujamaa. Silatul rahim ni katika asbab ambayo inamsababishia mtu kupata riziki yake kwa njia sahali na kubarikiwa riziki yake na umri yake na afya yake na Allah tabaraka wa taala. Wa min dhalika birrul walidain, katika silatul rahim ile ambayo ni bidarajati ula natakana tushughulike naye, kuwafanyia wema wazazi wawili. Masala hayo tushazungumzia mara kadhaa. Wazee wetu wanahangaika mjini, vijana hawajui jukumu lao. Wazee wamehangaika, umekusomesha na leo uko na kazi, uko na nguvu, unamtupa. Ittaqallah, huwezi pata riziki, na kama utapata hutabarikiwa hiyo riziki na Allah tabaraka wa taala. Hiyo riziki yako haitakuwa na baraka. Ikiwa mama na baba wazazi wanalia juu yako, na wewe ni kijana, mashaallah, Allah amekujalia, unapata riziki yako, unapata kazi yako vizuri, na wazee wako wanahangaika, na huko unatarajia ubarikiwe na katika riziki yako, hutabarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Lazima silatul rahim ipatikane ndio upate riziki yako kwa njia sahali na Allah kubarikie hiyo riziki. Katika Sahihain, Sahih Bukhari wa Muslim, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye anapenda Allah amfungulie riziki yake, apewe riziki nyingi na Allah tabaraka wa taala, wa yunsaa fi athari, na apewe umri mrefu na Allah tabaraka wa taala, falyasil rahimahu, aunge ujamaa, asikate jamaa zake, hasatan alwalidain. Vipi utabarikiwa na wazazi wako wanalia juu yako? Vipi utapewa riziki na Allah tabaraka wa taala na wazazi wako wanalia? Vipi wewe Muislamu una imani, unakula, unashiba, unavaa vizuri, unaishi vizuri na wazazi wako wanahangaika? Wewe ni Muislamu kweli? Wewe una imani? Ikiwa wewe ni Muislamu, Mtume alayhi salatu wasalam anasema si mu'min yule ambaye anashiba na jirani yake analala njaa. Fama baluka anta ayuha almuslim, unashiba, unavaa vizuri, unaishi sehemu nzuri, na wazazi wako wanalala njaa na wanavaa vibaya na wanazunguka hapo mjini yaumul jum'a wakiombaomba watu. Ama takhafu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani uogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo masala hayo, ikhwani, vijana wetu tuzingatie sana.
Sababu ya sisi kupata shida nyingi, hatuzingatii hizi mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Unataka Allah akubarikie riziki yako, akufungulie njia ya kupata riziki, shikamana na wazazi wako na jamaa zako, wapate maneno mazuri kwako, si lazima uwapatie kitu, wajulia hali. Kama wanahitaji usaidizi na uweze saidia, saidia, na Allah tabaraka wa taala atakufungulia njia ya kupata riziki, na vile vile atabariki umri yako, utapewa umri mrefu na Allah tabaraka wa taala. Tayib, watakunu silatu rahim bilmal, unaunga jamaa yako kwa kupeana mali, wa bilauni ala alhaja, kama wana haja unawasaidia, wa bidaf'i dharari, na unazuia madhara yoyote siwafikishie, nau min asila, wa bitalaqati alwajhi, na kukutana na jamaa zako kwa uso wa furaha. Sasa tunaona wewe unayo, sasa mwenzako hana, unakunja uso, unadharau. Allah ndo amekupa na yeye Allah ndo alimnyima, bihikma, kwa hikma yake subhanahu wa ta'ala. Si ati Mungu amekupenda ndo amekupa, ni mtihani Allah amekupa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuunge jamaa zetu, na Allah jalla wa ala ataturuzuku biidhnihi subhanahu wa ta'ala, na atatubarikia yale kidogo ambayo ameturuzuku subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambayo ni sababu ya mtu kufunguliwa njia ya riziki na kubarikiwa riziki yake, infaq fi wujuhi alkhair, kutoa. Toa ile kidogo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa katika njia za khairi, ala alfuqara wa fi abwab alkhair, wapatie mafukara maskini Waislamu, na vile vile njia zote ya khairi ukipata, toa ile kidogo ambayo Mungu amekubariki kupatia au amekujalia Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi sabilillah, katika njia ya Allah tabaraka wa taala, linasri dini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala amesema katika Qur'an al-Karim, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa badala hapa duniani na kesho akhera. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, na Allah hakhalifu ahadi yake subhanahu wa ta'ala. Wama anfaqtum min shay, chochote ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fahuwa yukhlifuhu, Allah anakupa khalaf badala mimma anfaqt wa ahsana mimma anfaqt liajli Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupa mazuri zaidi kushinda ile ambayo umetoa, na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa khairur raziqin, na Allah tabaraka wa taala ni bora wenye kuruzuku subhanahu wa ta'ala, anatoa riziki hajali subhanahu wa ta'ala, bora wewe ufuate amri yake jalla wa ala. Katika hadith sahih fi sahih Muslim عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال قال الله تبارك وتعالى، حديث القدس، الله جل وعلا نسيما أنفق يا ابن آدم أنفق عليك، Ewe binadamu toa ile ambayo nimekuruzuku, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unfiq alayka, na mimi pia nakupa zaidi. Allah ndo anatuamrisha Subhanahu wa Ta'ala, toa ile kidogo ambayo Mungu amekuruzuku, toa kitu na ubakishe zingine, na Allah anakupa zaidi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika njia ya kupata riziki, kwa njia sahali ya kubarikiwa riziki yako ni kutoa fi wujuhi alkhair. Wa fi sahih al-Bukhari wa Muslim anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam amesema, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilan, hakuna siku ambayo watu wanaamuka asubuhi illa malaika wawili wanashuka kutoka mbinguni, biamri min Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, sema ya Allah, mpe aliyetoa kwa ajili yako, mpatie badala hapa duniani kabla al-akhirah, maa thawabi al-akhirah anamwongojea, lakini hapa duniani Allah anakupa mali hiyo hiyo ambayo umetoa zaidi subhanahu wa ta'ala. Na yule malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, sema ya Allah, yule ambaye anazuia na hatoi katika wujuhul khair, mpe mali yake uangamivu, na uangamize mali yake na biashara yake yote iangamie. Na hii ni dua malaika. Malaika ndio wanaomba kila siku.
Huyu anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, na huyu mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Na dua ya malaika tunajua makbula moja kwa moja, Allah anakubali subhanahu wa ta'ala. Lakini alajaib ya Sheikh, ikhwani, vipi Muislamu anasikia mambo haya? Thumma yabkhal ala alfuqara, kisha anakuwa bakhili kwa maskini, na Allah amempa kunayo, na fuqara almuslimin wanaishi kando yake na njaa. Na hii faida yote umeelezwa na Allah tabaraka wa taala na Mtume alayhi salatu wassalam. Tayib, bal fawqa dhalika, kuna wengine Allah amewapa hata yabkhaluna ala auladihim wa ahlihim, hata wanafanya ubakhili kwa ahli zao na watoto wao. Mtu anayo watoto wanahangaika, yani ubakhili na shuh ambayo baadhi ya watu wamefikia. Ma yasluh hadha, unataka toa lillahi tabaraka wa taala, na Allah amekuahidi atakupa zaidi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ahibati fillah, min asbabi si'ati rizq, katika asbabu ambayo hupelekea mtu kufunguliwa njia ya riziki na kubarikiwa, almutaba'atu baina alhajj wal umra, kufatanisha na kurudia rudia haji na umra. Allah amekupa subhanahu wa ta'ala, enda haji, enda umra mara kwa mara, na Allah subhanahu wa ta'ala anakupa riziki nyingi subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa An-Nasa'i عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحجة المبرور ثواب دون الجنة. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mfatanishe baina haji na umra, kwa sababu haji na umra ukifatanisha yanfiani alfaqra, inazuia ufakiri, inazuia umaskini, kwa sababu kufatanisha mara kwa mara unaenda haji Allah kukujalia na umra, Allah tabaraka wa taala anakutoa katika umaskini na kupeleka katika utajiri bifadli subhanahu wa ta'ala. Na vile vile anasema wadhunub, inazuia vile vile inafuta madhambi, inafuta madhambi. Na anasema alayhi salatu wassalam, kama yanfi alkiru khabath alhadid, kama vile moto chuma ambayo kuna kutu kiweka kwa moto ikichemuka, sasa baadaye kutu inatoka. Hivyo ndio haji na umra inasafisha mtu na madhambi, madhambi zinaondoka hivyo bifadli subhanahu wa ta'ala wa karamihi. Alafu mwisho wa hadithi Mtume alayhi salatu wasalam akasema, alhajju almabrur laysa laha jazaa'un illa aljanna, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji ambayo mtu amefanya mema ndani yake na akaenda na mali halal, haina malipo mengine ila janna, ila ni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unataka upate riziki yako na ubarikiwe, jaribu Allah kukujalia umekupa uwezo, enda umra mara kwa mara, uende haji mara kwa mara, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kukufungulia njia ya kupata riziki yako. Ikhwata al-iman, kadhalika min al-asbab ambayo ulama wameeleza, amalu al-mar'i wa sa'ihi, kufanya kazi. Na hii ndio kitu ambayo tumekosa. Vijana wetu vivu hawafanyi kazi, kazi ni kukaa tu. Katika riziki, kupata njia kupata riziki ni kukimbia na kufanya kazi, na hivyo ndio sheria inatuamrisha, na hivyo ndio Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha sallallahu alaihi wasallam. Umma mutakasila ambao ni uvivu wote na hawafanyi chochote, tutaendelea vipi? Tutapata vipi riziki yako? Sheria anasema kimbia, na Allah ametuamrisha anasema, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, tembea katika mgongo wa ardhi, tafuta kula riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa sisi leo babu amekufia hapo hapo, na wewe baba hapo hapo, na wewe unakufia hapo, mjukuu hapo hapo, hakuna haraka yoyote, hakuna kazi yoyote tunafanya. Vipi hali itabadilika? Maisha utabadilisha vipi? Haiwezekani. Kwa hivyo katika asbabu ya kupata riziki ya Allah tabaraka wa taala, amalu lmar'i wa sa'ihi imma bita'limin au biwadhifatin au mihnatin. Kimbia wewe kama kijana Muislamu ujishughulishe na mambo hayo, imma ujishughulishe kwa kusoma au ujishughulishe kwa kufanya kazi au kufanya biashara yako hata kama ni kidogo.
au ujishughulishe kwa kulima shamba, utapata riziki yako Allah anakupa subhanahu wa ta'ala. Lakini tunakaa tu hivi tunasema Allah aturuzuku, haitawezekana. Kisa Ummu Isa Maryam alayhi salam alipojifungua Isa alayhi salatu wassalam, mama ambayo ni dhaifu amejifungua sasa hivi, na Allah tabaraka wa taala anayo uwezo kumletea riziki. Sasa alikuwa akimletea hata kabla kuzaa Isa, riziki yake ilikuwa inakuja min fawqi sab'i samawat kama ilivyo, lakini Allah anatufundisha, anamwambia Maryam, mama amejifungua dhaifu, hana uwezo yoyote. Allah alimwamrisha atingishe mtende, wahuzzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Bas asbab tu, alete asbab ya kutingisha. Hata mtende mtu, hata sisi hatuwezi tingisha, lakini Allah anatuonesha kwamba alete asbab na Allah tabaraka wa taala ndo anakuruzuku. Sasa lakini leo vijana wetu wengi, angalia, hawataki kufanya kazi. Wangapi ambao tumewafanyia wasata tukapeleka katika hizi kampuni za Waislamu? Wengi waizi, uvivu, hawafanyi kazi, hawana uaminifu, alafu wanakuja wanasumbua Waislamu misikitini. Ittaqullaha ya shabab, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe Waislamu wazuri, tutafute riziki yetu kwa njia halali. Allah Jalla wa Ala atatufungulia riziki yake. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, Allah anasema la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Min aina tati albaraka? Kama hali yetu ni hivi, akhlaqi yetu mbaya, ukweli hakuna, uaminifu hakuna, hatuna mbio yoyote ya kutafuta riziki halali. Min aina tatina albaraka min Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi wenyewe tumefunga milango zote ya baraka. Kwa hivyo tukimbie vijana, msilale, tutafute riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia anbiya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, anasema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika hadithi ambayo imepokelewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, khairul kasbi kasbu yadi al-amili idha nasah, ile chakula bora ambayo mtu anachuma, mali bora ambayo mu'min anachuma ni ile ambayo mtu amefanya na kazi yake kwa uaminifu tena. Hiyo ndio bora zaidi, hiyo ndio bora zaidi. Wa anbiya Allah subhanahu wa ta'ala wa rusulihi, wote walikuwa wakifanya kazi, watume wote walikuwa wanafanya kazi. Kanu ya'maluna wa yaktasibun, wanafanya kazi, wanachuma mali, na huko wakiendelea na da'wa na kuelimisha umma zao. Fa Zakaria alayhi salam kana najjaran, alikuwa ni seremala. Nabii Nuh hivyo hivyo mpaka alitengeneza safina, meli. Mimi na wewe sisi vijana wa Kiislamu tuna nini? Tuna ujuzi gani? Tuna kazi gani tunafanya? Tayib. Wa Daud alayhi salatu wassalam kana haddada, wanafanya kazi kutengeneza duruu na masufia na kisu na panga, anatengeneza kazi hiyo Mtume Daud alayhi salatu wassalam. Mpaka sahaba Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume aliposema hakuna mtume yoyote ambaye alipita kabla yangu ila walichunga mbuzi. Wakamuuliza, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, naam, mimi pia nikichunga mbuzi ya watu wa Makka walikuwa wakinilipa kitu kidogo. Anatafuta malipo, anachungia watu mbuzi. Na huyu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, anachungia watu mbuzi ili apate riziki yake ya halali. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam wayaqulu ma akala ahadun ta'aman qat khayrun min an ya'kula min amali yadihi, hajawahi kula mtu chakula mzuri na ni bora zaidi kuliko mtu kula chakula ambaye amefanya kazi na mkono yake. Hiyo ndio chakula bora zaidi ambayo mu'min anakula. Kwa hivyo ahibati fillah, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema ile chakula nzuri ambayo mtu anakula ni ile ambayo amefanya kazi yeye mwenyewe kwa mkono yake, na mtoto yake ni katika kasbi yake. Yaani mtoto akifanya kazi ailishe wazazi wake, asione kwamba anafanyia ihsani. Wewe mwenyewe ni min kasbi walid, wewe mwenyewe ni min kasbi walid. Kwa hivyo ukipeana hakuna kitu ulifanyia wazazi wako, ujue hivyo. Wewe mwenyewe kama sui walid ungepatikana duniani, ungesoma, ungefikia mahali ambayo umefikia. Kwa hivyo ahibati fillah, hadhihi baadhi asbab tahsil arrizq au tahsil saad.
Si'at rizqi wa barakatihi, ma alaina illa an natamassaka biha, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku bifadlihi Subhanahu wa Ta'ala wa karamihi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, tuongeza tu nukta mbili au moja. Vipi walikuwa hali yao sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam katika hii masala? Je, walikuwa wakifanya kazi au wakikaa misikiti wakiomba? Kifata sira ya sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, alafu ulinganisha na hali yetu sasa hivi, utakuta fi farq hasa, tofauti kubwa sana. Kana ashabuhu sallallahu alayhi wasallam ya'maluna fi mazari'ihim, walikuwa wakijishughulisha kulima mashamba yao. Wa minhum man kana yutajir fi al-aswaq, na wengine walikuwa wanajishughulisha na biashara. Tena katika kufanya ile kazi bisidqi wa amana, ni wa kweli na ni waaminifu katika kazi yao. Sisi leo tuna tatizo, vijana wetu wengi hawataki kufanya kazi, na wale wadogo ambao wanafanya pia wachache ndio wako na uaminifu na ukweli katika kazi zao. Vipi tutabarikiwa ikiwa hali yetu namna hii? Hatuwezi barikiwa. Hata huyu ambaye anafanya kazi pia wachache ndio wana ukweli katika kazi yao, wana uaminifu. Min aina taatihi albaraka fi rizqi? Sahaba hao ndio sahaba Mtume alayhi salatu wasalam ambao unafaa tuwaige katika muamala zetu. Wala rubbama kanat nisauhum yashtaghilna, bal wanawake wa sahaba ridwanullahi alaihim pia walikuwa wakijishughulisha kushona, kutengeneza kamba na nini, wakifanya kazi. Hakuna mtu anakaa hivi batal kaslan la ya'mal shay, si sifa ya mu'min. Wengine walijishughulisha kushona nguo, kutengeneza kamba wa nahwi dhalika min al-a'mal ambayo inahusiana na wanawake. Lakini leo sisi afadhali wanawake wanashughulika. Wanawake wetu saa hii wanajitahidi sana kusomesha watoto wao na kuwalea, lakini wanaume wengi wamezembea, hawajui masuala yao, hawajui kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka juu ya bega zao. Nasema Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala, alim ulama tabi'in, anasema alayka bi'amali al-abtal, alayka bi'amali al-abtal, al-kasbu min al-halal wal-infaqu 'ala al-'iyal. Nasema shikamana wewe kama mwanaume Muislamu na kazi ya wanaume, kazi ya abtal. Abtal ni wale viongozi wa jeshi shajaan, hawa ndo abtal. Wewe kama mwanaume Muislamu mu'min, shikamana na kazi ya abtal ambaye ni nini? Anasema alkasbu alhalal, kuchuma mali halali, kufanya kazi na kupata mali halali, walinfaqu ala aliyal, na kutoa kwa watoto wako na ahli yako na jamaa zako. Mpe Allah ndo amekupa subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kazi ya nini? Ya abtal. Anasema mwingine Abu Qilaba rahimahullah ta'ala, anasema wa ayu rajulin a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala iyali sighar yu'iffuhum au yanfa'uhum Allah bihi wa yughnihim. Anasema mtu gani, mwanaume gani ambaye ni bora, ana thawabu nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko yule ambaye anafanya kazi na anailisha watoto wadogo, anawafaa na anawahifadhi wasiombeombe watu. Hakuna mtu ambaye ana ujira kubwa kuliko huyu. Hakuna mtu ambaye ana ajira na thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule ambaye anafanya kazi na analisha watoto wadogo, sawa ni wake ama ni wa mtu mwingine. Huyu ana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia sababu tai fi siyar lidhahabi, katika Siyar A'lam an-Nubala al-Imam adh-Dhahabi Sema annahu ru'ya Bishr bin al-Harith, mmoja katika tabi'in watu wema, yani alionekana katika ndoto. Faqila ma fa'ala Allahu bika, yani baada ya kifo yake mwingine aliota naye akamwona katika ndoto, akamuuliza Allah amekufanyia nini baada ya kuzikwa? Qala ghafara li, sema Allah amenifutia madhambi zote. Faqultu ma fu'ila bi Ahmad ibn Hanbal, sema tayib, Ahmad ibn Hanbal amefanyiwa nini baada ya kifo yake? Ni ndoto. Qala ghufira lahu, yeye pia amesamehewa madhambi yake yote. Faqultu ma fu'ila bi Abi Nasr at-Tammar, tayib, Abu Nasr at-Tammar pia amefanyiwa vipi, hali yake vipi baada ya kifo yake? Qala hayhat dhaka fi illiyin, au amesamehewa wakina Imamu Ahmad, haula jahabila al-ubad amesamehewa, anasema. Lakini Abu Nasr at-Tammar ma yaarifu, rajul yani min al-muslimin abid bas, lakini anasema huyu fi illiyin, katika daraja juu ya janna. Yule ambaye uko kwa ndoto akashangaa, akasema vipi huyu amewatangulia hao ulama kibar katika janna? Faqultu bimadha nala ma lam tanalahu, huyu amefanya nini akapata hiyo daraja ambayo nyinyi ambao ulama kibaru ulama hukupata hiyo daraja? Faqala bifaqrihi wa sabrihi ala bunayatihi, anasema kwa sababu umaskini ambaye alikuwa nao na kusubiri juu ya wasichana wake wadogo ambaye alikuwa anawalea, anakimbilia akipata kidogo anawalisha basi, fayasbir ala dhalik, na anaridhika na hiyo hukma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhira alimlipa akawa fi illiyin, daraja juu katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, khutba bado inaendelea insha Allah Ta'ala. Juma ingine tutakuja kukamilisha labda jumatain al-akhiratain sanatahaddath an hadhihi al-ashya, ili tujue asbabu ya kupata riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kubarikiwa riziki ambayo tumeruzukiwa na Allah Jalla wa Ala. Lakini kwa leo kwa sababu ya wakati nitakomea hapo. Sallu wa sallimu ala khairil bariya wa azka al-bashariya, faqad amarakum Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم دمر ديارهم يا أرحم الراحمين، اللهم دمر ديارهم يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.